Nimemsema sana Samia hii miezi miwili, na kila mahali watu wanapiga kelele, oh, anatukana rais, oh, anatukana rais. Nikiwauliza kumtukana rais ndio nini?
Tundu Lissu ameendelea kukazia pale pale ambapo anatajwa kwamba anaikosoa vibaya serikali ya sasa hivi ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Tundu Lissu ambaye tunafahamu ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameendelea kulivalia njuga swala zima la bandari ama sakata la bandari ambayo inadaiwa kuna mikataba ambayo haiko sawa. Na hapa nimekuwekea namna gani ambavyo Antipas Tundu Lissu ameendelea kulikazia hili na kujibu zile shutuma ambazo zinatajwa kwamba ameendelea anamtukana Mheshimiwa Rais, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mtazame Tundu Lissu anachokizungumza hapa.
Nimemsema sana Samia hii miezi miwili, na kila mahali watu wanapiga kelele, oh, anatukana rais, oh, anatukana rais. Nikiwauliza kumtukana rais ndio nini? Amekosea kugawa mali zetu kwa wageni ndio tusi? Kama hilo ni tusi, kipi sasa hakitakuwa matusi? Yanapofanyika mambo mabaya kama haya, tunapaswa tushangilie au tuchukie? Mtu aliyechukia huwa anasema maneno mazuri kwa huyo aliyemchukiza. Ni makosa kumsema huyo aliyekuchukiza vibaya. Mtu aliyechukia huwa anasema maneno mazuri kwa huyo aliyemchukiza. Ni makosa kumsema huyo aliyekuchukiza vibaya. Kumwambia wewe mtu wa hovyo ni vibaya. Wanatakiwa wakituumiza tuwapigie makofi, tuwashangilie, tuwachekelee. Mtu anayekosea huwa anakosolewa vikali, haijalishi ni rais. Tena rais akikosea kwa uzito wa madaraka yake anatakiwa akosolewe vikali zaidi kuliko akikosea huyu mtu mdogo. Mdogo huyu madhara yake ni madogo. Akikosea mwenyekiti wa kijiji madhara yake ni ya kijiji. Akikosea rais madhara yake nchi nzima. Hatupaswi kumchekelea rais kwa jambo lolote analofanya kwa makosa.